Thank you, John. Your Excellency, you know when I call the PS John, he knows that things are working very well. And when I say PS, he knows that something needs to be organized. Just like when you call me William, you know I am doing a good job. But when you say Waziri, mambo inakuwa mbaya. Good afternoon, all. God is good. Your Excellency, there is really not much to say today. We have had you here almost all morning, and on your behalf, let me apologize for keeping all these people here since morning. Your Excellency, you've been concerned, and I do sincerely apologize. The only two things, Your Excellency, I would want to say before I call the governors. One is that last month I had invited the ministers for tourism and the minister for industry, Lee Kinyanjui, to come here and see what it is that is going on here. And we realized that there is something for every ministry here, Your Excellency. And I thank Alice for finding time to be here this afternoon. Our request, Your Excellency, is that at some point you call the entire cabinet here so that we can have cabinet here and every other minister will furahi kwa sababu his dream is coming true. And I want to say this without fear of contradiction, Your Excellency. I'm aware that by the time you leave office, 2032, this place will not only be the best hub in the Republic of Kenya, but in Africa and the globe at large. So we know that that will happen. Mimi nataka niseme kidogo, Mheshimiwa Rais, kwa sababu saa ingine nafasi haipatikani ya kusema. Unajua Wakenya sisi ni watu wa kupenda kuguza ndio ujue inafanyika. Kama pale mwanzo tulikuwa tunazungumza mambo ya housing, watu wanaulizana hii kweli itafanyika? Hata mimi nilikuwa najiuliza, kwa sababu nilijua tuko na wewe hapo na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mlijaribu haikuwezekana. Sasa nikajiuliza pale mwanzoni, itafanyika au haitafanyika? Kwa sasa iko kila mahali, pembe ya kila Kenya. It has changed the horizon of our country. Wale walikuwa hawaamini wakati huo walisema haitafanyika. Wakati imefanyika wanasema hazitapata watu kwa sababu ni marafiki zao watachukua. Sasa wamepata mama mboga Mukuru juzi, ametoka kwa Mukuru shilingi 3,000 analipa rent za toboa. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Na wale wanasema stori zao sijui za tamu ngapi, hii kitu itafanyika kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. It is God that gave you the seat, Your Excellency. Na wewe ni mcha Mungu. Hata mimi ni Mungu amenipatia, kwa sababu kama kazi haikufanyika vile Mutuse anasema alinisaidia, sijui alinisaidia aje. Sitaki kusema sana, Mheshimiwa Rais, nikubalie kwa sasa nialike gavana wa Makueni. Na gavana, tafadhali ukija hapa kwa sababu ya masaa utaintroduce wabunge wa jimbo la Makueni. Tafadhali karibu. Na kabla nisamehe, niwe radhi. Kabla wacha nimwalike my sister Senior Alice, waziri wa housing, aseme machache ndiye tuendelee na waheshimiwa magavana. Asanteni.